Karibu mtazamaji. Mwaniaji ubunge katika eneo bunge la Kabete aliyotoweka Ijumaa amepatikana katika eneo la Narok. Charles Chege Gitau almaarufu Fresh alitoweka usiku wa kuamkia uzinduzi wa manifesto yake na baadaye gari lake likapatikana likiwa limeachwa kando ya barabara likiwa na alama za risasi. Mark Namaswa anaarifu.
We would like actually to get a comment from Mheshimiwa kindly. Yeah. Kindly, if it's possible, kindly. Just tell us.
Let's talk. Let's meet in Nairobi.
Hali ilivyokuwa mjini Narok Jumapili adhuhuri.
Kindly.
We thank God that I'm safe. That's what I can say for now. The rest we will talk in Nairobi.
Can you remember?
Wanahabari wakijaribu kumhoji mwaniaji wa ubunge Kabete kwa tikiti ya Jubilee Charles Chege Gitau. Charles Chege Gitau almaarufu Fresh alitoweka usiku wa Ijumaa masaa machache kabla ya kuzindua manifesto yake, na baadaye gari lake likapatikana karibu na bwawa la Rungiri, Kiambu, pamoja na simu zake, gari likiwa na mianya ya risasi. Leo akipatikana na dereva wa teksi Narok.
He walked up to Ash petrol station where he found a taxi driver by the name Samson Odhiambo.
Mimi nilifanya uamuzi, badala ya kununua chai na mtu alipewa dawa, nimpeleke hospitali kwanza. Juu nikimpatia chai akifa itasemekana ni mimi.
Chege anadaiwa kutekwa nyara na kisha kupewa soda na mkate vikidhaniwa kutiwa aina fulani za dawa za kumkosesha fahamu.
They commanded him and took him up to a dam called Rongere Dam, where they ordered him out and fired some ammunition on that vehicle.
Mwanasiasa huyo alisafirishwa kwenye ambulensi kuelekea hospitali kwa uchunguzi wa matibabu. Polisi pia wakifanya uchunguzi kubaini lipi lilijiri na nani walihusika. Hapo jana wafuasi wake waliandamana barabara ya Gitaru Wangige wakitaka kujua aliko. Anatarajiwa kumenyana na waniaji wengine chamani Jubilee Ijumaa wiki hii kabla ya uchaguzi mkuu Agosti 8. Mark Namaswa, KTN Leo Wikendi.
Mbunge wa Funyula Dr. Paul Otuoma ameipa bodi ya uchaguzi ya ODM makataa ya saa 48 ya kumpa cheti cha kuwakilisha chama hicho kwenye uchaguzi mkuu wa mwezi wa 8. Haya kijiri, maandamano yalifanyika katika eneo la Bogiakumu katika kaunti ya Kisii, wafuasi wakilalamikia kukosekana kwa jina la mwaniaji mmoja kwenye orodha ya chama. Je, pameharibika jambo katika nyumba ya ODM? Jeff Kirui anaarifu.
Jumanne wiki hii ndio siku ya mwisho ya makataa ya mwaniaji wa tiketi ya ODM ya ugavana kaunti ya Busia Paul Otuoma kwa bodi ya uchaguzi ya ODM inayoongozwa na Judith Pareno. Otuoma akitishia kuwaleta wafuasi wake wote kupiga kambi mjini Busia hadi atakapokabidhiwa tiketi ya ushindi.
I'm going to protect the dignity of the people of Busia. The will of the people of Busia is going to be respected at all costs. And that is a clear message I'm sending. Let not any petty people who are used to undermining democracy in this country think that Busia is going to be an experiment. Busia itakuwa experiment yao ya mwisho.
Uchaguzi wa mchujo unaofuata kwa ratiba ya ODM ni Jumanne katika kaunti ya Taita Taveta, Kajiado, Trans Nzoia, Nakuru na Nyamira. Kule Nyamira, Gavana John Nyagarama ametishia kususia uchaguzi wa mchujo wa ODM iwapo chama kitawaruhusu wafuasi ambao hawajasajiliwa chamani kupiga kura.
We cannot have rules bent to suit few of us, particularly those who never took the pain of popularizing the party by way of registration of members.
Kaunti jirani ya Kisii kulikoratibiwa shughuli ya mchujo kufanyika Alhamisi wiki ijayo, wafuasi wa chama wadi ya Bogiakumu eneo bunge la Bonchari waliandamana kisa na maana kukosekana na jina la Fred Nunda, mwaniaji wa wodi hiyo.
Hakuna jina langu kwa nomination list. Nilijaribu kufuatilia, zikusaidiwa. Mimi nimekaa kwa hiyo chama, nilijiregister last year tarehe 31 mwezi wa 12 na nikalipa pesa. Risiti ndio hii, certificate yenye nilipewa ndio hii.
Nunda naye amedai hali hii imesababishwa na ukarabati wa orodha hiyo na wapinzani wake wa kisiasa. Jeff Kirui, KTN Leo Wikendi.
Mtazamaji, mkutano wa kuwapatanisha wanasiasa wawili wa jamii kutoka jamii ya Waluhya kuamua mmoja wao kuwania ugavana wa Trans Nzoia katika chama cha Jubilee ulisambaratika baada ya mmoja wao kupuuzilia mbali matokeo ya kura za wajumbe ambazo ziliongozwa na mwanasiasa Dr. Noah Wekesa. Mgombea mmoja Festus Mukoya alidai kwamba kundi la Wekesa lilimpendelea mpinzani wake Maurice Bisau ambaye alitangazwa mshindi. Mukoya alikataa kutia saini katika stakabadhi ambayo iliwasilishwa ya ushindi wa Bisau. Hata hivyo, Bisau alikanusha kuvuruga mchakato wa kura.
Much as I fully support the negotiation process, but I'm so dissatisfied with the way Dr. Wekesa has handled the list of participants. He put his farm workers who are compromised, and he also put some of the campaigners of my opponent to doctor the list.
Nilikuja sikujua kwamba tunapiga kura. Vile nimefika ndio nikaona kuna mpango wa kura. Na my observation kwa huo mkutano ni kwamba ni kama Dr. Wekesa alikuwa na formed up opinion kulingana na kuongea kwake. Acha niongee.
Niko tayari kabisa kuonana na mtu yoyote wakati wowote kwenye nomination. Nimejipanga, mnajua nilisimama kura mwaka 2013 sikufanikiwa, lakini niko tayari. Kama wataamua tuenda nominations, basi pia tutaonana, tukutane kule uwanjani.
It's my pleasure to announce that the Bukusu community, but in general the Luhya community, have selected a candidate for the governorship of Trans Nzoia County. This is a very good development because this is the first time that we have practiced negotiated democracy within the county.
Katibu mkuu wa vyama vya wafanyikazi nchini COTU, ndugu Francis Atwoli, hii leo ameipongeza serikali kwa hatua ya kuongeza mshahara wa wafanyikazi hasa wa chini. Atwoli amesema kwamba hatua hiyo inadhihirisha wazi kwamba Rais Uhuru Kenyatta anajali maslahi ya mfanyikazi.
I want to thank His Excellency the President in advance for his smart and firm promise on issue of wage, minimum wage increase on 1st of May. Wale waajiri, wale watu wanaandika watoto wenu, wanawadanganya ya kwamba kufanya biashara Kenya kwa ajili ya nyongeza ya mshahara kumekuwa kwa gharama kubwa ya juu. Watu wataenda, wale waajiri wataenda Uganda, wataenda Tanzania, wataenda Rwanda, wataenda Ethiopia. Mimi nauliza, ukiwa na biashara yako na una duka, na wewe katika hiyo duka hupati faida, si unafunga duka? Kama hao waajiri wanataka kufanya wafanyikazi wawafanyie kazi na hawalipi, afadhali waondoke kuliko kufanya watoto wenu kuwa watumwa. Na mimi namshukuru Rais, amesimama firm. Sisi tunangojea yeye tarehe 1, yeye ndiye atakuwa mgeni wetu wa heshima, na yeye asimame, wafanyikazi wa Kenya watakuwa na yeye. Hali ya upanzi wa maisha, maisha imepanda sana.
Mtazamaji, kwenye Kisengere Nyuma hii leo ni zamu ya gavana wa Kericho Paul Chepkwony. Gavana Chepkwony amewahi kuwa NYS na ni mtafiti wa dawa na vilevile akiwa na wakati yeye hufunza somo la kemia katika shule za sekondari. Kabla ya kujiunga na siasa, Paul Chepkwony alikuwa profesa katika chuo kikuu cha Moi. Tazama picha za umbali alikotoka.
Na mtazamaji, ni wakati wa mapumziko mafupi na kisha nitarejea na makala maalum kutoka Garissa ambapo baadhi ya wakazi wa eneo hilo ambao ni wafugaji wameasi ufugaji.